Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Baada ya uongozi wa Simba Sports Club kufikia makubaliano pamoja Simba na kocha wao wa zamani Sven Vandenbroeck, makubaliano ya kuvunja mkataba, basi unavyoambiwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa, watu wengi walikuwa wakijiuliza ni nani anayefuata katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuchukua nafasi ya Sven Vandenbroeck ambaye tumeweza kuona ameweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kufanya vizuri katika mashindano makubwa, ikiwa mashindano yale ya klabu bingwa barani Afrika. Sven Vandenbroeck ameweza kuweka rekodi ya kuipeleka klabu ya soka ya Simba katika hatua ya makundi, ambapo rekodi hii tunaona ilikuwa ikitafutwa kwa muda mrefu kwa upande wa Simba Sports Club. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza ni nani atafuata katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi baada ya Sven Vandenbroeck kuondoka. Lakini ngoja tukukumbushe kidogo tu, fahamu Sven Vandenbroeck akiwa na Simba Sports Club ameweza kucheza mechi 55 na ameweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata ushindi mechi 39 huku akitoa sare michezo 10 na kupokea vipigo 6. Lakini kwa upande mwingine tunaona ameweza kubeba kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, yani Vodacom Premier League, ameweza kuchukua kombe la FA, yani Azam Federation Cup, na ameweza kuchukua kombe la Ngao ya Jamii, na vile vile ameweza kutwaa tuzo ya kocha bora wa mwaka kwa mwaka 2020 na ameweza kusaidia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutinga hatua ya makundi katika CAF, na tumeweza kumshuhudia yeye mwenyewe akithibitisha kwa upande wake kwamba Simba kuna baadhi ya viongozi Barbara na Mohamed Dewji walikuwa wakimshawishi abaki, lakini kwa upande wake kwa sasa anaenda kuiangalia familia yake na anaangalia maslahi yake binafsi, na kuna tetesi kwamba kuna klabu kubwa nchini Morocco inamtaka Sven Vandenbroeck. Lakini kwa upande mwingine sasa huyu ndiye mrisi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa na atakuwa mrisi wa Sven Vandenbroeck. Unavyoambiwa aliwahi kuwa kocha wa Al Ahly. Tunaifahamu Al Ahly moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika, na alikuwa Al Ahly iko Misri kule. Unavyoambiwa anafahamika kwa jina la Rene Weiler, anahusishwa kutua katika klabu ya Simba Sports Club kuchukua mikoba ya kocha Sven Vandenbroeck. Raia huyu wa Uswizi tunaona ni moja kati ya makocha hatari sana duniani, akiwa ana rekodi kubwa sana, ameweza kuifundisha klabu ya Anderlecht. Tunaona kocha huyu ni moja kati ya makocha hatari sana. Ngojea tukupe rekodi kidogo ya kocha huyu anahusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Fahamu kwamba Rene Weiler aliweza kuzaliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 1973, na kwa sasa tunaona kocha huyu ana umri wa miaka 47 na alizaliwa huko Uswizi. Tunaona ni moja kati ya makocha hatari sana duniani. Unavyoambiwa katika mwaka 1996 na 1998 aliweza kuchezea klabu ya FC Zurich ya kule kule Uswizi, na aliweza kucheza michezo 35 na aliweza kufunga mabao 5, na huyu alikuwa anacheza nafasi ya defender. Unavyoambiwa ameweza kuichezea timu ya taifa ya Uswizi mwaka 1997, yani Switzerland. Kwa upande mwingine mwaka 2014 2016 aliweza kuifundisha FC Nuremberg ya nchini Ujerumani, na mwaka 2016 17 aliweza kuifundisha moja ya timu kubwa inayobamba kule Ubelgiji, Anderlecht, na mwaka 2018 2019 aliweza kurudi nchini kwa Uswizi na kuifundisha klabu ya FC Luzern. Lakini kwa upande wa mwaka 2019 2020 akaamua kubadilisha bara, tukamwona akaingia katika bara la Afrika na akaweza kwenda kuifundisha klabu ya Al Ahly ya Misri, na tunaona kocha huyu waliweza kuvunja mkataba naye Al Ahly ya Misri. Lakini kwa sasa kocha huyu mwenye rekodi kubwa duniani tunaona anahusishwa vigali kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ukiangalia Simba ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika kwa sasa. Ukiangalia vilabu 20 bora Afrika, hutoacha kukitaja kilabu cha Simba Sports Club kwa sababu ndiyo wakilishi pekee katika mashindano haya kwa ukanda wa Afrika Mashariki, mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na Simba wana advantage kubwa ya kumchukua Rene Weiler kwa sababu ukiangalia wapinzani wao katika kundi A ni timu ya Al Ahly ya wao wa Misri. Kwa hiyo huenda Rene Weiler akawa na uzoefu mzuri na Al Ahly jinsi ya kujua madhaifu yao na jinsi ya kuwafunga. Vile vile wapinzani wao ni AS Vita ya Kongo, vile vile tunaona wamepangwa na El Merreikh ya kule Sudan. Ukiangalia katika grafu za thamani za vikosi tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kina thamani kubwa, yani kinakamata nafasi ya pili kwa kuwa na thamani kubwa katika lile kundi A. Ukiangalia Simba Sports Club wanaongoza kwa kuwa na thamani kubwa ni timu ya soka ya Al Ahly ya huko Misri. Wao ndio wana thamani kubwa kwa sababu ukiangalia ni timu kubwa, Wao kikosi chao kina thamani ya shilingi bilioni 77.11 bilioni za Kitanzania, na kwa upande wa Simba thamani ya kikosi chao ni bilioni 5.33, na kwa upande wa AS Vita wao kikosi chao kina thamani ya bilioni 4, na kwa upande wa El Merreikh kikosi chao kina thamani ya bilioni 3. Kwa hiyo huenda Simba wakawa na advantage kubwa katika mashindano haya kama wakimchukua Rene Weiler, na ndiyo kocha ambaye anatajwa kutua katika viunga vya Msimbazi kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Simba Sports Club. Ukiangalia rekodi zake na jinsi kocha huyu anavyosifika, basi huenda Simba wakawa na advantage kubwa ya kumchukua kocha huyu. Na ukiangalia kwa upande mwingine, tumeshuhudia kwa sasa soka la Kitanzania linakuwa, makocha wanalipwa vizuri. Tukiangalia hata Sven Vandenbroeck kipindi anaondoka katika klabu ya soka ya Simba alikuwa akipokea mshahara wa shilingi milioni 21 za Kitanzania, na kwa sasa tunaona mfano kocha wa kikosi cha Yanga Cedric Kaze, yeye analamba milioni 23 kwa mwezi. Huenda hii ikawa ni faida kubwa kwa Simba kumchukua Rene Weiler kwa sababu wamedhamiria kufanya vizuri katika mashindano haya. Na ukiangalia Rene Weiler alikuwa na kikosi cha Al Ahly na aliweza kukiongoza kikosi hiko kufanya vizuri katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Na sasa kocha huyu anatajwa vigali kujiunga na klabu ya soka Simba inayopatikana maeneo ya jijini Dar es Salaam pale kwa ajili ya kinoa kikosi hiko ambacho kwa sasa tunaona kinashiriki mashindano mengi sana, ikiwa ni ligi kuu Tanzania bara, wanashiriki klabu bingwa barani Afrika, na vile vile tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kinashiriki mashindano ya ndani, yani mashindano ya ndani. Na kwa upande mwingine tunaona ratiba ya Simba, wataanza kucheza mchezo wao wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita, na mchezo huo unatarajiwa kupigwa kule nchini Kongo. Kwa hiyo huenda Simba wakawa nafasi kubwa ya kumchukua kocha huyu kwa sababu Rene Weiler ni mmoja kati ya makocha ambao wana title kubwa katika bara la Afrika na tayari ameshaijua ligi ya Afrika, na Simba ni ya kimataifa. Ukiangalia kwa sasa kikosi hiko kipo chini ya unozi wa kocha anayefahamika kwa jina Suleiman Matola, lakini kwa upande mwingine Suleiman Matola hana uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ukilinganisha na makocha wengine. Na mara ya mwisho Simba kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika waliweza kushiriki mwaka 2018 na mwaka 2019, na mwaka huo waliweza kufanya maajabu mpaka kufika ile hatua ya robo fainali ambapo tuliweza kushuhudia Simba waliweza kupangwa kundi gumu, waliweza kupangwa na AS Vita, Al Ahly na waliweza kupangwa na Jesura, lakini kwa upande mwingine Simba waliweza kufanya vizuri wakiwa katika dimba la Mkapa. Na sasa tunaona Simba tena wameweza kupangwa kundi A pamoja na AS Vita, Al Ahly pamoja na timu ya El Merreikh ya kule Sudani. Huenda tukashuhudia Simba tena wakafuzu hatua inayofuata kama watapata kocha mzuri, kocha mwenye uzoefu na mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Na huu si mwingine ni Rene Weiler ambaye siku za karibuni huenda tukashuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikimtangaza kupitia kwa CEO Barbara Gonzalez ama Mohamed Dewji, kwa sababu wao ndio wanaofanya mambo yote na uchakalikaji katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba wanasajili kocha ambaye atakuwa kocha wa viwango, kocha wa kimataifa, kocha ambaye atakuja kuwapa raha mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi rekodi za Rene Weiler, kwa sababu tunaweza kutajia kocha huyu ameweza kufundisha vilabu vikubwa kama nchini Ubelgiji Anderlecht, Al Ahly ya Misri, FC Luzern ya Uswizi na Nürnberg ya Ujerumani. Tunaona kocha huyu ana uzoefu kidogo. Tuambie kwa upande wako, je, atafiti katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.